Utawala wa Marekani ujao wa Rais Donald Trump ni kama vile unatengeneza mazingira ya kutoelewana na Iran. Wakati huu mjumbe wa Trump ambaye ni miongoni mwa watakaomaliza vita huko nchini Ukraine anasema wakati huu dunia lazima irejeshe shinikizo la juu kwa Iran. Anasema ulimwengu lazima urejee kwenye sera ya shinikizo la juu dhidi ya Iran ili kugeuza kuwa nchi ya kidemokrasia zaidi. Mjumbe anayekuja wa rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa ajili ya Ukraine, Keith Kellogg, aliambia mkutano huko nchini Paris siku ya Jumamosi. Bwana Keith Kellogg anaamini kwamba wakati huu Iran inapaswa kushinikizwa kuwa nchi ya kidemokrasia zaidi. Anataka Iran iwe kama mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, Donald Trump ameapa kurejea sera aliyofuata katika muhula wake wa awali ambayo ilitaka kuharibu uchumi wa Iran ili kuilazimisha nchi hiyo kujadiliana kuhusu mpango wake wa nyuklia, mpango wa makombora ya ballistic na shughuli za kikanda. Shinikizo hizi sio za kinetic tu, sio nguvu za kijeshi, lakini lazima ziwe za kiuchumi na kidiplomasia pia. Luteni Jenerali mstaafu Kellogg, ambaye anatarajiwa kuhudumu kama moja kati ya watu muhimu wa Trump katika serikali yake ijayo, amesema. Mjumbe huyo maalum wa Trump kwa Ukraine na Urusi aliwaambia waliohudhuria katika kundi la upinzani la Iran lenye makao yake makuu mjini Paris, National Council of Resistance of Iran, NCRI. Alisema kulikuwa na fursa za kubadilisha Iran kuwa bora, lakini kwamba fursa hii haitadumu milele. Lazima tutumie udhaifu tunaouona sasa. Matumaini yapo, kwa hivyo lazima pia kuwa na hatua. Wizara ya mambo ya nje ya Iran katika taarifa yake ya siku ya Jumamosi ilisema kuandaliwa kwa kundi la kigaidi na Ufaransa ni mfano wa wazi wa kuunga mkono ugaidi na ukiukwaji wa wajibu wa kisheria wa kimataifa wa serikali ya Ufaransa katika kupambana na ugaidi. Hata hivyo, kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, amesema kwamba Ufaransa wakati huu inahitaji kuyaunga mkono makundi ambayo yanapambana na Iran katika kutengeneza ugaidi ndani ya Iran, na mpango wao ni kutengeneza ugaidi ili tu nchi hiyo isikalike, na huo ndio mpango wa nchi za kimagharibi. Kwa mujibu wa Kellogg, anasema kwamba katika nyakati ambazo Marekani inapaswa kuwa makini ni kipindi hiki ambacho Iran inapaswa kushinikizwa ili tu ifuate namna ambavyo mataifa magharibi yanaendesha serikali zao. Kellogg amezungumza hapo awali katika hafla ya NCRI hivi karibuni mnamo Novemba, lakini uwepo wake huko Paris hata hivyo ni wa kibinafsi, ukionyesha kundi hilo lina sikio la utawala mpya wa Marekani. Aliahirisha safari ya kwenda miji mikuu ya Ulaya mapema mwezi huu hadi baada ya kuapishwa kwa Trump mnamo Januari 20. Hata hivyo, haikuwa wazi ikiwa angetumia safari yake ya Paris kukutana na maafisa wa Ufaransa kujadili suala la Ukraine. Rais wa Ufaransa, Wizara ya Mambo ya Nje na timu ya mpito ya Trump hawakujibu mara moja maoni hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayekuja Marco Rubio pia amezungumza katika hafla ya NCRI hapo awali. Kundi hilo mara kwa mara limekuwa likitoa wito wa kuanguka kwa mamlaka zilizopo za Iran, ingawa haijulikani lini uungwaji mkono kiasi gani ndani ya Iran utafanyika. Hata hivyo, kundi hilo linategemea mataifa ya magharibi katika kuangusha utawala wa Iran. Akizungumza mwanzoni mwa hafla hiyo huko Auvers-sur-Oise, makao makuu ya kundi hilo nje kidogo ya mji wa Paris, rais mteule wa NCRI Mariam Rajavi alisema mizani ya kikanda ya madaraka imebadilika dhidi ya uongozi wa Iran baada ya kuanguka kwa Rais Bashar al-Assad. Mshirika wake muhimu zaidi Hizbullah ni vita vyake na Israel. Hata hivyo, kundi hilo ambalo linaonekana kama kundi la kigaidi nchini Iran ni moja kati ya kundi ambalo linapingwa kwa kiasi kikubwa. Ni wakati wa serikali za magharibi kuacha sera za zamani na kusimama na watu wa Iran wakati huu, anasema Mariam. NCRI, tawi la kisiasa la Jumuiya ya Mujahidina wa Watu wa Iran PMOI, imekuwa na mikutano ya mara kwa mara nchini Ufaransa ambayo mara nyingi huhudhuriwa na maafisa wa zamani wa Marekani, Ulaya na baadhi ya mataifa ya Kiarabu ambao wanaikosoa serikali ya Iran. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.